Naitwa Madam Gloria Ipopo Mwamajemba, ndo diwani wa hii kata ya Iwambi.
Wakulima Festival ni maonesho ya wakulima, tunasema inalingana sana na Nane Nane kwa sababu wafugaji, wajasiriamali na kama mnavyoona mabenki yote yako hapa, ni kwa sababu ya kuleta hamasa kwa wakulima, lakini na kwa wajasiriamali na wafugaji. Kwa hiyo kwenye kata yetu ya Iwambi, ili tukio ambalo limeandaliwa na mdau wetu wale Dynamic Agriculture Program kupitia kwa kijana wetu, ndugu yetu, kaka yetu ambaye anaitwa Fadhili na ni mkazi wa hii kata ya Iwambi. Mimi namshukuru sana kwanza kwa hilo, kuliona hiyo kama fursa, lakini pia limeleta manufaa kubwa sana hili tukio la Wakulima Festival. Kwanza limetukutanisha na watu mbalimbali, lakini pia limehamasisha maendeleo kwenye kata, kwa sababu ili eneo before lilikuwa halitumiki kwa chochote, lilikuwa ni eneo ambalo limekuwa useless. Sasa hivi ni useful, yani linatumika sasa na limeleta manufaa kama mnavyoona, watu wamekuja kujifunza kuhusu mifugo, mmeona, mmetembea kwenye kilimo, mmeona mbegu nzuri. Wakulima ni wengi, lakini wanakuwa hawaelewi watumie kitu gani. Kwa hivyo sasa limetuletea manufaa, lakini pia tumekutana na benki nyingi zimetuelimisha mikopo, ruzuku, tumeelewa ni nini, inasaidiaje kwenye wakulima na wafugaji na wajasiriamali kwa ujumla. Niwaombe wakulima watumie fursa hii, teknolojia walioipata hapa na mafunzo yote walioyapata hapa, niombe kwamba wakayatumie moja kwa moja kwenye mashamba yao. Nimeona hapa kulikuwa na maelezo ya kilimo cha mpunga, cha nyanya, cha mahindi, cha soya mpaka alizeti, lakini na mbegu nzuri ambazo pia zina ruzuku wamezielezea vizuri, na mbegu za kisasa wamezielezea vizuri, lakini pia mbolea wapo watu wa mbolea wametupa elimu ambayo itafaa kwa maeneo kulingana na hali ya hewa. Kwa hivyo basi niwaombe wakulima wote mkoa wa Mbeya, kwa sababu Mbeya ndo mkoa unaozalisha chakula kwa wingi na nyanda za juu kusini kwa ujumla, watumie elimu hii walioipata kwenye Kilimo Festival kwenda kuiapply kwenye mashamba yao.